Yes, tunapoizungumzia Tanzania ni mojawapo ya nchi inayopatikana katika bara la Afrika. Nchi hii iliyojengwa na vivutio mbalimbali ikiwepo milima, mabonde, mbuga za wanyama na vivutio vingi sana vinavyoifanya kuipamba Tanzania, nchi yenye amani na upendo. Nchi hii ambayo pia imejengwa na watu mbalimbali, watu hawa wakiwa wamegawanyika katika makabila tofauti tofauti. Makabila haya yanajishughulisha na shughuli za kiuchumi, kijamii, kisiasa. Lakini yote katika hayo ni kuhakikisha kwamba wanaijenga Tanzania na kujenga uchumi wa Tanzania. Sasa leo nimekuletea listi ya makabila 10 yanayoongoza kwa utajiri hapa Tanzania. Kutokana na shughuli zao wanazozifanya, basi tutapata kujua je, ni nani anaongoza katika namba 1 na ni nani yuko katika ile namba 10. Na kama kabila lako basi liko katika listi hii, lazima kujivunia na kupambana kuhakikisha kwamba unaendelea kudumisha mila na desturi za kabila lako. Basi moja kwa moja tuende katika listi hii ambayo ndo listi inaonyesha share kubwa ya uchumi wa Tanzania kutoka katika makabila haya. Kabila namba 1 ni kabila la watu wenye asili ya Asia, Wahindi, Waarabu lakini pia na Wapemba. Watu hawa ni wafanyabiashara wakubwa sana na uwekezaji wao umeonekana katika nchi ya Tanzania kwa asilimia kubwa sana. Hivyo watu hawa kufanya kushika namba 1 kutokana na shughuli zao za kibiashara, za usafirishaji, lakini pia maduka mbalimbali ya Wahindi, Waarabu, lakini pia na shughuli zingine pia za kilimo. Nafasi ya pili inashikiliwa na Wachaga. Hawa wanapatikana kaskazini mwa Tanzania, yani mkoa wa Kilimanjaro. Kabila hili ni maarufu sana kwa ufanyaji wa biashara za maduka, lakini pia na kilimo cha ndizi. Basi kutokana na biashara hizo na wengi wakiwa wanapanda mlima Kilimanjaro, huonekana kuwa ni kabila namba 2 katika uchumi wa Tanzania. Kabila namba 3 ni Wakinga. Hawa pia wameonekana kushika nafasi ya 3 kutokana na shughuli zao za kijamii. Hivyo kutokana na uchumi wa Tanzania, basi wana pato kubwa linalofanya kujenga uchumi wa Tanzania. Nafasi ya 4 ni Wasukuma. Hawa wanapatikana mkoa wa Mwanza na Shinyanga. Hawa ni maarufu sana kwa ufugaji na ukulima, biashara kidogo. Kutokana na shughuli zao za kiuchumi huwafanya kuwa na kushika nafasi ya 4, wakiwa wanamiliki ng'ombe nyingi sana, lakini pia wakiwa wanamiliki mashamba makubwa. Hivyo uchumi wa Tanzania kwa kabila la Wasukuma wanashika namba 4. Lakini nafasi ya 5 ni Wahaya. Hawa wanapatikana katika mkoa wa Bukoba. Wahaya hawa mara nyingi sana wanaonekana kuwa wasomi katika nchi ya Tanzania, lakini pia ni wafugaji na wakulima wa ndizi mara nyingi sana. Pia ni wafanyabiashara wa shughuli mbalimbali zinazofanya kujenga uchumi wa Tanzania. Hivyo kwa nafasi yao hushika namba 5. Wanyakyusa hawa wanapatikana mkoa wa Mbeya, Green City. Watu hawa wanaonekana kufanya shughuli nyingi sana, hasa shughuli za kilimo cha mpunga, lakini pia na mahindi. Shughuli hii inawafanya kushika nambari 6 katika kujenga uchumi wa Tanzania. Kabila namba 7 ni Wapare. Hawa pia wanapatikana kaskazini mwa Tanzania, yaani mkoa wa Kilimanjaro, milimani huko. Wapare hawa wanaonekana kuwa na shughuli mbalimbali ikiwepo biashara, lakini pia na kilimo cha karafuu, cha tangawizi. Hivyo kufanya shughuli hizo kunafanya kushika nambari 7 katika shughuli za kujenga uchumi wa Tanzania. Namba 8, hawa ni Waha wenye umaarufu mkubwa sana kwa wafanyaji wa biashara, kilimo, lakini pia hata ufugaji. Hii huwafanya kushika namba 8 katika uchumi wa Tanzania. Lakini nambari 9 wameshikilia ndugu zangu hawa wa Masai. Hawa ni wafugaji wakubwa sana hapa Tanzania, wakiwa wanamiliki ng'ombe nyingi sana. Biashara za kusafirisha, kuuza ng'ombe, lakini pia na mifugo mingine huwafanya Wamasai kushika namba 9 katika uchumi wa Tanzania. Kabila namba 8, namba 10 ni Wakurya. Hawa wanapatikana pia kanda ya Ziwa. Hawa ni maarufu sana pia kwa ufugaji, lakini pia na biashara mbalimbali zinazowafanya basi kushika nambari 10 katika ile listi ya kujenga uchumi wa Tanzania. Sasa huenda ikawa sijataja kabila lako katika top 10, lakini pia huenda ikawa wanafanya vizuri, lakini kama nimetaja kabila lako, ujue tu kwamba inakupasa na wewe pia kupambana kuhakikisha kwamba uchumi wako unakuwa ni mzuri na unapata zile huduma muhimu za binadamu. Lakini kama basi sijataja, hakikisha basi kama wewe ni mwanadada unatafuta mtu hata wa kukuoa kati ya makabila haya, lakini kama ni mkaka nawe hujaoa, basi tafuta mtu ambaye unaweza kutengeneza mahusiano naye na kupata bondi ya kuwa katika kati ya makabila haya.